Maandalizi yapo mazuri kwa sababu raundi ya nini pre-season tulifanyia hapa. Nadhani hii ni sehemu sahihi sana ya kufanyia mazoezi hapa kwa sababu hali ya hewa hapa na ya Singida hazina utofauti sana. Kwa hiyo hii ni sehemu yetu nzuri ya kufanyia pre-season hapa tena. Yeah.
Mwalimu ni mpya na mlikuwa na mwalimu mwingine raundi ya kwanza. Sasa hivi ni mpya. Kitu gani ambacho amewaambia kwa ajili ya kuelekea katika raundi ya pili?
Ya, ni kujipanga tu kwa sababu raundi ya pili ni ngumu. Yeye mwenyewe anaijua, yeye mwenyewe kwa maelekezo yake amesema ligi ya Tanzania anaijua, hasa raundi ya pili ni ligi ngumu sana. Kwa hiyo amejipanga vizuri na ametuonyesha mifumo mizuri ya kuweza mikakati ya kujipanga vizuri kuhusu mechi zinazofuata.
Mmemaliza nafasi ya nne raundi ya kwanza, mmeingia raundi ya pili. Pengine kitu gani ambacho nyinyi kama wachezaji mnacho hivi sasa?
Focus yetu ni ubingwa, kwa hiyo mapambano yanaendelea. Kwa hiyo ndio maana tupo hapa. Sisi ndio timu ya kwanza kuanza mazoezi. Ya, ndio maana lengo letu ni kupambania ubingwa. Lengo sio kuzifunga Simba na Yanga. Ili kushinda ubingwa unatakiwa ushinde timu, yani timu zenye wastani wako na timu ambazo unazozizidi. Kwa hiyo lengo sio kupambania kushinda Simba na Yanga na Azam. Lengo ni kupambania ubingwa. Kwa hiyo mechi zote zinazokuja, hata tunaweza kufunga mechi zote na Simba na Yanga na Azam, ila tukawa mabingwa. Kwa hiyo ni kujipambania tu nafasi yetu basi.
Mwalimu ni mpya kwenye kikosi, wewe kama mchezaji mzoefu na captain, lakini pia kuna wachezaji wapya ambao wameingia. Ushirikiano wenu kama wachezaji kwa mwalimu na utayari wenu wa kupokea maelekezo ya mwalimu na kushirikiana na wachezaji wengine kuwakaribisha kwenye kikosi.
Ya, yani kiujumla maandalizi yapo vizuri. Mwalimu tumempokea, hii ni wiki kama ya pili hivi. Kwa hiyo maandalizi na kumpokea mwalimu na wachezaji wengine wapya yanaendelea kwa sababu kuna wachezaji wengine wapya wanakuja. Kwa hiyo maandalizi yetu yanaendelea vile vile.